Mzungu hawezi kuwa mfadhili wako bana, huyo ni adui tu. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Wazungu walileta biashara ya utumwa, ikatuvuruga tukavurugika. Leo tunawaita wafadhili, yeye anatuita washenzi. Mzungu alileta dini zikatugawa tukagawika. Leo tunamuita mfadhili, yeye anatuita washenzi. Tumefadhiliwa na wazungu kwa kila kitu hadi tumekuwa kituko cha dunia. Tunamuomba Mungu kwa lugha tusiyoijua. Tunamwabudu Mungu tusiyemjua, tunaitwa majina tusiyoyajua. Tunavaa nguo tusizozijua. Tunatibiwa na dawa tusizozijua. Tunakula na kunywa tusivyovijua. Tunasoma elimu tusiyoijua. Tunaishi na watu tusiowajua. Tumekuwa wazungu bandia. Hata mtu mweusi kama mkaa anajiita Mr. White badala kuitwa Kinjeketile Ngwale. Tunatembea kama watu waliokatwa vichwa, ndiyo maana tunamwona mzungu kama mfadhili. Huyo sio mfadhili, huyo ni adui, tuishi naye kwa machale. Tumeparamia kila kitu cha wazungu, tukaharibu ladha ya Kiafrika. Nazungumzia ile ladha ya kunywa mitishamba kutibu mvurugiko wa tumbo. Ile ladha ya kunywa maji ya chemchemi na kuoga mtoni wakati wa mbaramwezi. Ile ladha ya kushirikiana na wazee waliotangulia mbele za haki kumwomba Mungu mvua, amani na mavuno. Ile ladha ya kufanya uzazi wa mpango bila kumeza kemikali zenye sumu. Ile ladha ya kijana kutafutiwa mke bora na si bora mke. Ile ladha ya kuwashambulia adui kwa kutumia nyuki na radi. Ile ladha ya kuomba chumvi na moto kwa jirani. Ile ladha ya mtoto kulelewa na kijiji kizima. Ile ladha ya ndugu kutembeleana na kujuliana hali. Ile ladha ya mtoto wa kike kuchumbiwa kabla ya kuombewa na ladha nyingine tamu za Kiafrika. Tuliambiwa hizo ni tamaduni za kishenzi, Mungu hapendi. Sasa huyo ni mfadhili au adui? Sasa tumemwasi Mungu halisi tukaparamia Mungu wa kuja. Tukavuna dhambi ya ubaguzi. Tumeacha elimu yetu ya maarifa tukaparamia elimu ya kuja. Sasa tumekwenda shule kupambana na mitihani badala ya kupambana na ujinga. Siku hizi fashion ni kuwa na cheti kizuri hata kama huna uhakika wa kujilisha. Aliyesoma anamuita asiyesoma primitive. Kwa jina la dini sasa tunaitana makafiri, wapagani, washirikina, machizi, wapotevu, lakini cha kushangaza mzungu anatuita sisi sote washenzi. Zamani walitugawa kwa lazima. Siku hizi tunajigawa wenyewe kwa kupenda. Hebu fikiria. Mtaani tunashirikiana katika kila kitu, lakini linapokuja suala la kutafuta Mungu tunabaguana hadi kuuana. Wewe ni Muislamu, Mungu hakujui. Yule ni Mkristo na hawa ni wapagani, hawawezi kwenda mbinguni. Mtu aliyekufanyia hayo anawezaje kuwa mfadhili wako? Tumeaminishwa kwamba bila wazungu hatuwezi kuishi. Na kumbe wao ndo hawawezi kuishi bila sisi. Sisi tumeishi bila wao kwa zaidi ya miaka milioni 4 iliyopita na tukafanya makubwa. Teknolojia zote unazozijua zimeanzia Afrika. Fuvu la Olduvai Gorge lenye umri wa miaka milioni 1,800,000. Nyayo za pale Laetoli Ngorongoro tangu miaka milioni 4 iliyopita.
na dada Lucy aliyeishi pale Ethiopia miaka milioni 2.5 vinatosha kuthibitisha sisi ndo wazee wa dunia hii. Nashawishika kusema hata bustani ya Edeni tunayohadithiwa kupitia vitabu vitakatifu ilikuwa ni pale Arusha na sio Iraq. Wanyama wa Ngorongoro ndo wale alioingia nao Nuhu kwenye safina. Na ule mlima Ararati ilikutua safina baada ya gharika, na shawishika kusema ndo mlima Kilimanjaro ya leo, na wala sio Ugiriki kama wanavyosema wazungu. Mungu asingekubali kuwaweka watu wake huko jangwani na kwenye baridi, matetemeko na vimbunga. Badala yake akawaweka Afrika kwenye kila kitu. Ardhi yenye rutuba iko Afrika. Madini ya kila aina yako Afrika. Mafuta ya kila aina yako Afrika na watu wazuri wako Afrika. Mwafrika ana joto bana. Tumevumbua moto, tukavumbua chuma, tukavumbua kuandika. Hata operesheni za uzazi zimeanzia Afrika. Kilimo na ufugaji ni sisi. Hata teknolojia ya ujenzi tumevumbua sisi. Ujenzi wa piramidi pale Misri na Ethiopia tumejenga sisi. Wazungu wenyewe walipofika Misri kwa mara ya kwanza walishangaa kidogo wafe. Muulize Aristotle na Pythagoras, yule jamaa anayetamba kuvumbua hesabu. Na wakati ndizo zilitumika kujenga yale mapiramidi. Aristotle na Pythagoras wameishi sana Misri na kufanya tafiti za kutosha. Mbwembwe zote za Aristotle, mmoja wa wanafalsafa wa Ugiriki, kazitoa Afrika. Wazungu hao walivyofika Misri walipeleka taarifa kwao kuhusu siri na nguvu ya mtu mweusi. Kitu kikubwa walichogundua ni mahusiano waliokuwa nayo wa Afrika na wazee waliotangulia mbele ya haki. Kabla ya kufanya chochote, wa Misri waliongea na mizimu hiyo na mambo yalijipa yenyewe. Mfalume Ptolemy wa kwanza Sota wa Ugiriki akaona dawa ni kuwatenganisha hawa watu na hiyo asili yao. Mwaka 320 kabla ya Kristo, mfalume huyo aliingiza sanamu yake kwenye mahekalu yote yaliyokuwa Misri ili wamwabudu yeye badala ya kumwabudu Mungu wa kweli. Wazee hao walipogoma, akayafunga mahekalu yote na kubeba nyaraka zilizokuwa humo ndani hadi kwenye maktaba ya Alexandria, ambayo baadaye ilichomwa moto na Warumi enzi za utawala wa Julius Kaisari. Tangu siku hiyo nguvu zetu zikaanza kufifia na dunia ikashuhudia anguko la mtu mweusi. Sasa mtu aliyekutenganisha na uwepo wa Mungu wako hawezi kuwa mfadhili. Mtu aliyewapeleka babu zako utumwani na kufia huko hawezi kuwa mfadhili. Mtu aliyetutengenezea madeni na sasa anakudai kwa riba kubwa, tunaita deni la taifa, hawezi kuwa mfadhili. Mtu aliyefanya Afrika ikawa na umaskini wa kunuka ndani ya utajiri wa kutupwa hawezi kukufadhili kitu, mkushi wangu. Mtu aliyekuletea ukimwi na Corona na Ebola hawezi kuwa mfadhili. Mtu anayekuita mshenzi hawezi kuwa mfadhili. Mtu aliyetamani uendelee kutawaliwa hawezi kuwa mfadhili. Amka brother, amka sister. Huyo ni adui. Adui yako muombe njaa, adui yako mtie ngwala kabla hajakutia kabali. Mtu aliyekuletea dini inayohamasisha watu kuwa wavivu hawawezi kuwa mfadhili. Huo ndio ukweli. Maneno ya ombeni chochote kwa jina langu nanyi mtapokea yamewafanya kondoo wabweteki kabisa. Mahekalu yamejaa kondoo wenye umaskini wa kunuka wakisubiri kunyakuliwa kwenda mbinguni. Wanakesha wakiomba, maana imeandikwa kesheni mkiomba. Sasa ukikesha unaomba, kesho utafanyaje kazi na wakati una usingizi? Si utakuwa umechoka? Mtu aliyekudanganya kuacha mbinu zako za ulinzi hawezi kuwa mfadhili. Ndiyo, kwani anayetumia radi kumuua adui tunamuitaje? Si tunamuita mchawi badala ya mwanasayansi?
Mtu anayetibu mfupa uliovunjika akiwa mbali anaitwa mshirikina. Mtu anayeruka angani kwa ungo kwenda kutibu mgonjwa anaitwa mchawi. Ni magonjwa mangapi yameshindikana hospitali lakini yamepona kwa waganga wa jadi? Leo tunaita dawa zetu mbadala. Jamani, hatuhitaji kupoteza pesa zetu kununua dawa za kizungu. Lakini kati ya mtu aliyejifungia maabara na kutengeneza virusi vya ukimwi na anayeruka kwa ungo, nani mchawi? Wapi umeshasikia ungo umeua watu 10 kwa wakati mmoja? Wazungu wanaangalia future yetu wataimalizaje. Ndio maana wakatengeneza ukimwi, Ebola na sasa wameleta GMO, yani mbegu za kutengeneza viwandani, ambazo kimsingi ukishavuna ukipanda hazioti. Sasa huyo ni mfadhili au adui? Anyways, jipatie vitabu vya Mwalimu Denis Mpagaze kwa shilingi 5,000 soft copy na 10,000 hard copy. Kwa soft copy tuma pesa kwa M-Pesa 0753 66 5484 na kwa hard copy piga 0753 69 0907. Vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza ni Ukombozi wa Fikra. Cha pili Wasomi Huru Gerezani. Cha tatu Maisha ni Kutafuta si Kutafutana. Cha nne Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Cha tano Fungua Ubongo. Cha sita Miamba ya Afrika. Cha saba Viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha nane Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha tisa Viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 10 Fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.